La Mungu, watu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, watu tuliobatizwa na kuvaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Karibuni tulitafakari neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika 29 ya mwaka A, mwaka wa kanisa, mwaka wa Mungu. Katika kutafakari sauti ya Mungu, sauti ya mamlaka, sauti ya ukweli na upendo, tutaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 aya ya kwanza na ya 4 hadi ya 6, na somo la pili kutoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 5, na somo la Injili kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 22 aya ya 15 hadi ya 21. Neno la Mungu ambayo ni sauti ya Mungu linatutaka tufahamu kwamba sisi ni watu wenye uraia wa aina mbili. Tunao uraia wa mbinguni, lakini pia tunao uraia wa hapa duniani. Kwa hivyo sisi kama raia wa mbinguni tuna haki na wajibu katika mambo ya mbinguni. Tena sisi kama raia wa duniani tuna haki na wajibu katika mambo ya duniani. Ndio maana leo Yesu anatupa fundisho zito kwa maneno machache ila yenye nguvu ya Mungu. Mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, mpeni Mungu yaliyo yake Mungu. Kuna mambo ambayo yanafanya ili fundisho liwe suluhisho katika mambo ya kidunia, hasa mambo ya usuyo kulipa kodi. Kulipa kodi ni jambo la kidunia, ni wajibu wa kidunia, lakini ni jambo ambalo taifa la Israeli, yani watu wa Yahudi, hawakulipokea. Tena ni jambo ambalo lilikuwa kikwazo kwa Wayahudi. Hivyo basi, swali lililohusu kulipa kodi lilikuwa ni swali ambalo halikuwa na jibu la haraka kwa Wayahudi. Kwa maana mtu yeyote ambaye angejitia kulijibu angejikuta katika hatari ya kukataliwa na Wayahudi au hatari ya kuumizwa na Mrumi, mtawala aliyemtawala Myahudi kwa mabavu nyakati za Yesu. Hivi kwa nini hili swali la kulipa kodi lilikuwa gumu? Hili swali la kulipa kodi lilikuwa gumu kwa sababu Wayahudi ni watu ambao walipenda na waliishi kwa kuongozwa na kiongozi mmoja tu, yaani Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Kaisari alipokuwa na watawala Wayahudi alikuwa na wakati mgumu sana. Naam, kila mahala, kila mara Wayahudi walikuwa katika mkao wa kuupindua utawala wa Kirumi. Kuna kundi mojawapo la Wayahudi kwa jina la Wazeloti. Hawa walidiriki hata kutembea na silaha ziitwazo daggers ili kuwaua Warumi. Ama kwa kweli Wayahudi hawakupenda kutawaliwa na watawala wa Kirumi. Hivyo Mrumi ilibidi atumie nguvu sana kumtawala Myahudi. Ndio maana aliwatumia watu wa babe kama Pilato katika kuwatawala Wayahudi. Na kwa vile Wayahudi walikuwa wakileta migomo, Pilato akuwaacha salama. Ukisoma katika historia utakuja kuona mambo ya kimaajabu ajabu ambayo Pilato aliyafanya kule kwa Wayahudi. Kwa hiyo katika mazingira hayo ya kutopenda kutawaliwa na mtawala wa Kirumi, ya kupenda kutawaliwa na Mungu tu, Wayahudi waliona kutoa au kulipa kodi kwa Kaisari ni sawa na kumpa Kaisari heshima ya Mungu. Hivyo swali la kulipa kodi lilikuwa ni gumu sana. Baada ya kujua ugumu wa swali la kulipa kodi, tunaweza tukajua sababu iliyowafanya Mafarisayo na Waherodi wamuulize Yesu swali lililohusu kulipa kodi. Wapendwa taifa la Mungu, kwa kipindi cha Dominika tatu zilizopita tuliona Yesu akiwalaumu wa Mafarisayo kwa kushindwa kutekeleza matakwa ya Mungu. Tuliona pia Yesu akiwasifia watoza ushuru na makahaba kwa kuifuata na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kumbe wakati Yesu akiongea na Wafarisayo na Waherodi na wakuu wa makuhani, Hawa watu walikuwa hawajisikii vizuri, hivyo walitamani nao kulipiza kisasi. Walitamani wamkamate Yesu kwa maneno yake. Walitamani wamuulize Yesu swali ambalo lingemuingiza katika hatari, hatari kutoka kwa Wayahudi ama hatari kutoka kwa Warumi. Na swali zuri ambalo lingewafanya washinde ni swali juu ya kulipa kodi. Kwa hiyo walijipanga vizuri, wakamuuliza Yesu, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura ya mtu. Basi utuambie, unaonaje? Hivi ni halali kumlipa kodi Kaisari ama sivyo? Basi kwa maneno kama hayo walizani wamempatia swali gumu kupita yote. Walizani wamempatia Yesu swali gumu. Lakini inatakiwa tujue hakuna swali gumu kwa Mungu. Hakuna swali gumu kwa Mungu. Hakuna swali gumu kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu aliwatazama, akaangalia kwanza lengo lao la kuuliza swali. Kwa maana si kila mtu aulizaye swali anataka kujua. Wengine wana malengo tofauti. Hivyo Yesu alijua kwamba wanataka kumjaribu. Ndio maana Yesu akawaambia, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Aliwaita wanafiki kwa sababu kwanza waliuliza swali juu ya kulipa kodi wakati wao walikuwa wanalipa kodi. Tena waliitwa wanafiki kwa sababu wa Herodi, yaani watu waliounga mkono utawala wa Kirumi, kwa kumuunga mkono Herodi walikuwa wapatani kabisa na Wafarisayo, kwani Wafarisayo hawakuunga mkono utawala wa Kirumi. Ila sasa, pamoja na kwamba walikuwa na uadui, waliamua kuonesha unafiki kwa kupatana wao kwa wao ili waweze kumjaribu Yesu. Unafiki katika kupatana. Nyinyi mnajulikana kwamba ni maadui siku zote, lakini leo imekuwaje mmepatana? Ni unafiki. Kumbe Yesu alikuwa na haki kabisa ya kuwaita wanafiki. Yesu alikuwa na haki ya kuambia, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Yesu walipomletea dinari akawaambia, hii dinari ina sanamu ya nani? Wakamwambia ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Maandiko matakatifu yanasema baada ya kusikia hivyo, Wafarisayo na Maherodi walishangaa mno, kwani hawakutegemewa wapewe jibu kama lile rahisi sana. Sasa kuna jambo ambalo ni lazima kufahamu. Yesu aliposema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu, hakumaanisha kwamba Mungu hahusiki kabisa na mambo ya Kaisari. Hakumaanisha hivyo. Vinginevyo tungekuwa na mambo mawili tofauti. Tungekuwa na mambo ambayo sio ya kimungu na mambo ya kimungu. Tungekuwa na dunia ambayo Mungu hakutengeneza na dunia ambayo Mungu ametengeneza. Hapana. Hakumaanisha kwamba Mungu hahusiki kabisa na mambo ya Kaisari. Kwa maana fikiria, Kaisari ni mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo katika kumpa Kaisari mambo yake, bado sifa inarudi kwa Mungu. Alafu Mungu anatenda makubwa kwa njia ya watu wote, hata Kaisari akiwemo. Mungu alipotaka kuwakomboa Wayahudi toka utumwani Babeli, alimtumia mtu ambaye alikuwa mpagani. Mungu alimtumia Koreshi kuwakomboa Wayahudi. Ndiyo maana leo hii tunaambiwa kwamba Mungu alimwambia Koreshi kwamba ataleta ukombozi kwa wana wa Israeli kwa njia yake. Nabii Isaya leo anasema, haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi masia wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake. Huyo Koreshi alikuwa ni mfalme wa pagani.
Ila Mungu alimvika ukombozi akampa jina la Masia, jina lilotumika kwa wafalme wa Kiyahudi. Tena Mungu akampa ahadi ya kumtegemeza mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume, mkono utumikao vitani, mkono ambao ukitegemezwa na Mungu mtu anapata ushindi. Mungu alimwambia Koreshi kwamba atashinda mataifa ya Waashuru, Wababeli na Wamisri. Kumbe Mungu anawapa nguvu hata watu wasiomjua ili wakawe msaada kwa watu wanaomjua. Mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, pia mpeni Mungu yaliyo yake Mungu. Na katika kumpatia Kaisari mambo yake, bado sifa inarudi kwa Mungu, Mungu mmoja. Mungu alimwahidi Koreshi kwamba atalegeza viuno vya wafalme. Enzi hizo wafalme wakiwa vitani, na kwa sababu ya kuvaa mavazi marefu walijifunga mishipi viunoni ili kujiweka tayari kwa vita. Kumbe Mungu alipomwahidi Koreshi kwamba atalegeza viuno vya wafalme, alimaanisha kwamba atawafanya wafalme walegee, yaani starehe ziwalegeze kiasi kwamba wasije wakampa changamoto kubwa Koreshi. Ndio maana Nabonidus mfalme wa Babeli alipovamiwa na Koreshi alikuwa katika starehe, mkao ambao sio mzuri kwa mtu ambaye anajiandaa kwa ajili ya vita. Kumbe Mungu huwapatia mafanikio hata wasiomjua. Mpeni Kaisari aliyo yake Kaisari, kwa maana ushindi wa Kaisari unatoka kwa Mungu. Enzi hizo mji wa Babeli ulikuwa na milango iliyofungwa na kuwekewa walinzi, na hiyo milango ilileta ugumu katika vita dhidi ya Babeli. Lakini Mungu alimwahidi Koreshi kwamba ataifungua hiyo milango ili ashinde kirahisi. Na kweli Koreshi alipoenda kupambana na Babeli alikuta milango iko wazi, jambo ambalo liliwafanya Wababeli washangae sana. Ila ni Mungu aliyefanya yote hayo mpaka Koreshi akashinda. Na hata Koreshi aliposhinda aliwapa uhuru Wayahudi, akawasaidia katika ujenzi wa hekalu lao. Mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, kwa maana hata Kaisari yupo kwa ajili ya Mungu. Mungu alimwahidi Koreshi ushindi mnono, na hata alimwahidi kusawazisha milima kwa ajili yake. Ikumbuke kwamba enzi hizo milima ilikuwa ni kikwazo wakati wa vita, kwa maana maadui walijificha kwenye milima. Lakini Mungu alimwahidi Koreshi kwamba atamuondolea hayo yote. Lakini hayo yote Mungu aliyafanya ili kuonesha kwamba yeye ni mtawala wa vyote na ni mtawala wa wote. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu, hapana Mungu zaidi yangu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi kwamba hapana mwingine zaidi ya mimi. Mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, pia mpeni Mungu yaliyo yake Mungu. Kwa hiyo taifa la Mungu, tunao wajibu katika mambo ya mbinguni na pia tunao wajibu katika mambo ya duniani. Tunafanya hivyo tukijua kwamba Mungu ndiye muumba mbingu na dunia na mtawala wa watu wote mbinguni na duniani. Na hapo ndipo tukifanya hivyo, kazi tunazozifanya zinapata sifa ya kuwa kazi za imani, na taabu zetu zinapata kuwa taabu za upendo, na matumaini yetu yanasimama imara katika Mungu, kama ilivyokuwa kwa Wathesalonike ambao leo hii Mtume Paulo tunaona akiwaandikia barua. Peni Kaisari yaliyo yake Kaisari, pia mpeni Mungu yaliyo yake Mungu. Pendwa msikilizaji, pendwa taifa la Mungu, Uwezo wa kazi hii kusambaa dunia upo katika mikono yako, upo katika mikono yenu. Basi baada ya kuwa umesikiliza tafakari hii, baada ya kuwa umebarikiwa na tafakari hii, basi fanya kazi ya kuisambaza hii tafakari kwa watu wengine, ili nao waweze kuonja msaada wa kimungu uliopata wewe leo siku hii.